Kesho. Bwana Yesu asifiwe sana. Tumezoea katika maisha yetu ya kawaida tu, kila mtu anatamani maisha mazuri, kila mtu anatamani aishi vizuri, kila mtu anatamani vitu vizuri. Kama mwaka wetu ulivyo mwaka wa mavuno, kila mtu anatamani avune. Lakini ndugu, ukweli kabisa wa maisha, hauwezi ukapata vitu vizuri bila kupitia changamoto. Hauwezi ukavuka sehemu moja kwenda sehemu nyingine bila kupitia changamoto. Na ukizikataa changamoto, umeyakataa mafanikio. Bwana Yesu asifiwe sana. Hauwezi ukafanikiwa bila changamoto. Lazima uzikubali changamoto ziwe darasa la kukufundisha kufanikiwa kesho. Bwana Yesu asifiwe sana. Zikubali changamoto ulizonazo leo, au zitumie changamoto ulizonazo leo kuwa darasa la kujifunza ili uje kufanikiwa lini? Kesho. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, kanisa la Mungu. Kwa hiyo changamoto hizi ni changamoto gani ambazo zitafanya wewe ujifunze? Kuna changamoto nyingi sana katika maisha. Kila mmoja hapa akipewa maiki aanze kuzungumza changamoto anazozipitia, utaona kila mmoja na changamoto. Na kama kuna mtu hana majaribu au hana changamoto, sijui kama yuko kwenye dunia hii, sidhani. Kila mtu ana changamoto, kila mtu ana mapito, kila mtu ana majaribu. Lakini utaona mafanikio katika hayo unayoyapitia pale utakapoyachukulia, pale utakapochukua changamoto ulizonazo leo kujifunza kitu kupitia changamoto hizo. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninakumbuka kipindi tuko shuleni, kipindi tunasoma, tulikuwa tunapata changamoto. Mwalimu anakuja anafundisha somo, anamaliza, anaondoka. Wapo walioelewa, wapo ambao hawajaelewa, wapo ambao hawataki kabisa kuelewa, na wapo ambao wanawafuatilia wale walioelewa, waliofanya vizuri, kuwasababisha ili kwamba wasionekane wanajua. Ilikuwa inafika kipindi mpaka mtu akijua umempita kwenye mtihani fulani, yuko radhi hata aibe daftari lako ili usisome, ukaendelea kufaulu. Hivi wanafunzi, hamjawahi kupitia changamoto za hivyo? Yaani umeandaa tu notes zako tuzuri, umepangilia notes zako vizuri, mtu akajua kabisa kupitia mpangilio huu ndicho kilichomfanya akafaulu. Kwa hiyo cha kumkwamisha akaiba kadaftari kaka. Na mbaya zaidi sio kwamba anakaiba aende akasome ili naye afanye vizuri. Anakaiba akakapoteze tu ili wote mkose. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kwa wewe ambaye unajua unachokifanya shuleni, unachokifanya ni nini? Ni kuzitafuta zingine. Tena unaweza ukazipangilia kwa ubora kuliko hata ubora uliokuwa umeufanya mwanzoni. Bwana Yesu asifiwe sana. Huwezi ukaahirisha kusoma kwamba daftari langu limeibiwa, sina somo fulani, kwa hiyo siwezi kusoma kwa sababu somo halipo, daftari hilo halipo, notes zangu zimeibiwa. Huwezi ukaahirisha kusoma, lazima utatafuta zingine. Labda kama huna mpango wa kusoma, utapeleka kesi kwa mwalimu, nimeibiwa daftari, siwezi kusoma, nimefeli kwa sababu hizi. Lakini kama umedhamiria kufaulu, huwezi ukatulia tu, lazima utatafuta namna ya kuzipata notes zingine na pia kuendelea kujisomea na hatimaye kufaulu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hizo nazo zilikuwa ni changamoto kipindi tunasoma. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini ziko changamoto hata za kimaisha. Unaweza ukapita kwenye changamoto na ukasema hivi, hivi mimi ndio nimeumbwa niishi hivi? Hivi ina maana shida zimekosa pa kwenda, ni kwangu tu. Mbona matatizo ni kwangu tu? Lakini ukikaa kabisa kwa kutulia, lazima utapata somo la kujifunza kupitia changamoto hizo. Bwana Yesu asifiwe sana. Lazima utapata kitu cha kujifunza, kwa sababu ukikaa kwa utulivu utaona wapi nilikosea, hivi nilifungulia mlango wapi wa kufeli. Utaanza kusahihisha, nilikosea hapa, huenda kuna sehemu niliishi kizembe, kwa hiyo nirekebishe hapa. Hilo ndilo darasa ninalolizungumzia. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini katika maisha ya kiroho unaweza kuwa ni mtumishi wa Mungu na huduma kanisani, lakini kila kukicha, kila unapofanya, kiongozi wako anakuambia sio hivi, ni hivi. Hiyo nayo ni changamoto inayowashinda watumishi wengi. Sio hivi, ni hivi. Sasa kama una moyo wa kufanikiwa, utavumilia maelekezo, haijalishi ni changamoto, lakini ni changamoto inayokusababisha kufanya vizuri kesho. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa anapokusahihisha kiongozi wako, usikasirike. Ina maana lichukue kama darasa, kweli hapa nilikosea.
Wapendwa katika Bwana, mara nyingi tunajiita tumeokoka, sisi ni walokole, lakini niwaambieni ule ukweli, kuitwa umeokoka, Baba anatufundisha kila siku kwamba kuokoka ni kila siku. Kwa nini ni kila siku? Kwa sababu kila siku tunaishi na kila siku tunakutana changamoto na kila siku tunakutana na watu wa aina mbalimbali. Lakini ukikaa kabisa kwa kutulia, unatakiwa wewe mwenyewe ukiwa peke yako ujiulize, hivi kweli nimeokoka eti? Yaani upate muda wa kujihoji wewe mwenyewe, uanze kufikiria kabla hujaokoka ulikuwa unafanya nini? Nilitoka na wasichana wengi mno. Tena uanze kupiga hesabu fulani fulani fulani, ila kwa kweli na mimi nilikuwa hatari. Nilitoka na mvulana fulani fulani fulani, ila kwa kweli na mimi kwa kweli nimefanya mambo ya ajabu. Uanze kusema hivi, ila kwa kuwa nimeokoka yatosha. Unajua ni vizuri sana kukuongoza hapa sala ya toba. Sema, Bwana Yesu, Bwana Yesu, nimekuja kwako, nimekuja kwako. Lakini wokovu mzuri ni wa mtu ndani ya moyo wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Tutakuongoza sala ya toba, utatubu, utafuatisha maneno kwa uzuri, lakini maisha yako wewe ndio shahidi wa maisha yako. Unajua kabisa kwamba kabla sijaokoka nilikuwa nafanya hiki na sasa bado naendelea kukifanya, japo ni kwa siri siri. Si wewe mwenyewe unajua. Kwa hiyo wokovu mzuri, toba ya kweli ni pale utakapoingia chumbani kwako wewe mwenyewe uanze kutafakari, nilikuwaga nafanya hiki, nilikuwaga nafanya hiki, ila kwa sasa ninatubu, ninaacha, yani nimedhamiria, sitaki kupoteza muda tena, sitaki kurudi tena nyuma, yatosha. Hiyo ndio toba ya kweli. Bwana Yesu asifiwe sana. Na